Now ni time ya kupata details zote za Kinyamwezi. Hii hapa 4G plus 1.
All right, now ni time ya 4G and of course I'm right by your side kwa ajili ya kupa taarifa ya nini kime happen outside the country. So whatever you are saa hii kwa mnyamwezi yoyote, this is our time, au sio? So niko leo na story ya kukupa flow down au listi, big list ya watu ambao wameshirikiana kwenye album. Moja kati ya stories ambazo naendelea kuzipata mpaka right now ni kuhusiana na collaboration za album. Tumezoea tu kwenye masingo ndo watu wana collaborate, au tumezoea, hatujawahi kuona kwa kawaida collaborations za album zikiwa nyingi. Big up sana kwa mwenetu namzungumzia Drake pamoja na 21 Savage kwenye album yao ya collaboration inaitwa Her Loss, lakini at the same time pia tungoje album nyingine ya collaboration kutoka kwa Drake pamoja na Lil Baby. Kama ulikuwa ufahamu, basi fahamu kwamba wanakuja na album ya pamoja, na hii ni kwa mujibu wa mshindi wa Grammy, namzungumzia DJ maarufu kutokea Afrika Kusini, DJ Black Coffee. So kupitia podcast ya Chill with the Mac G juzi Jumatatu, Black Coffee alisema kwamba alikutana na mwanzilishi mwenza wa lebo ya Quality Control Music anaitwa Kelvin Coach K. Umeona, ambaye kwenye mazungumzo yao alimgusia hilo kwamba Drizzy pamoja na Lil Baby wana album iko coming up next, au sio? So ni moja kati ya vitu ambavyo naendelea kuviona till right now, lakini pia shout sana kwa Future. Kama ulikuwa fahamu kwamba Future pamoja na Metro Boomin kuna album inakuja ya pamoja, umeona, na kupitia jarida la Flaunt limesema kwamba wanapanga kuachia albamu yao mpya walioshirikiana na Future mwaka huu, mwaka 2023. Lini, mwezi gani, the time bado hatujapata taarifa itakuwa ni lini, lakini album ya pamoja inakuja, so it's about Future, umeona, Metro Boomin alafu Lil Baby, Drake, umeona, lakini pia at the same time tulishapata album ya Her Loss kutoka kwa Drake pamoja na 21 Savage. Wakati huo pia shout out sana kwa August Alsina, kama ambavyo hata alikuambia mara ya kwanza, coming up next dropout ya album kutoka kwa August Alsina ina drop tarehe 3 mwezi wa 10, umeona, 2023. So tungoje tuone, many things has to happen kwenye hii game ili watu waendelee kufurahia mziki mzuri. Kwenye history, ngoja ni flow down na nikupe listi ya wasanii kutokea nchini Marekani ambao tayari wameshawahi kucollaborate kwenye album za pamoja. Umeona, Lil Wayne pamoja na 2 Chainz, album yao ambao walicollaborate kwa pamoja inaitwa Cool Groove. Do you understand what I'm saying? Moja kati ya albums ambazo pia zilikuwa zinafanya vizuri miaka 10 iliyopita. Lakini pia wakati huo Jay-Z pamoja na Kanye West, album inaitwa Watch the Throne. You understand what I mean? Lakini pia nafasi ya tatu au namba tatu, moja kati ya listi kwenye zile album ambazo ziko collaborated na wasanii tofauti tofauti miaka 10 iliyopita, 21 Savage, Offset, Metro Boomin, album inaitwa Without Warning. So hiyo pia kama ulikuwa ufahamu chukua. Album ya nne ni Lil Wayne pamoja na Birdman inaitwa Like Father Like Son, and of course kama ulikuwa ufahamu, get to know kwamba Birdman yeye ndo amemtunza na yeye ndo amemfundisha mziki Lil Wayne mpaka right now tunamfahamu Lil Wayne kama baba wa Nicki Minaj, Drake pamoja na wengine wengi ambao yeye Lil Wayne mwenyewe kwa nguvu yake na kwa title yake ameamua kuwachukua kufanya kama alivyofanyiwa yeye na Birdman. So shout out sana kwake. Lakini pia na album ya tano ni Eminem, Royce da 59, album inaitwa The Sequel. Lakini pia wakati huo kama ulivyofahamu, album ya sita ni Gunna pamoja na Lil Baby, album inaitwa Drip Harder. Wakati huo pia Kanye West pamoja na Kid Cudi, album inaitwa Kids See Ghost. Umeona, eh? Hiyo ni album ya saba nilitoka 2018. Lakini pia wakati huo Drake pamoja na Future, What Time to Be Alive ni moja kati ya albums ambazo zilifanya vizuri 2015. Get to Know pia album ya tisa ni Young Stoner Life inaitwa Slime Language 2. Moja kati ya albums ambazo zilifanya vizuri kutoka kipande cha YSL. Moja kati inasemekana moja kati ya makundi ambayo ni ya kihalifu, lakini sisi tunafahamu hii ni record label ya mwenetu Young Thug. So get to know kwamba kuna li album na linaendelea kufanya vizuri though Young Thug yuko behind bars, inaitwa Slime Language 2. Na namba 10 ni Jay-Z na Beyonce, album inaitwa Everything is Love. Ndani ya album hii kuna ngoma inaitwa The Apex. Apex, yes. Tutakuja tu press play your joint, utasikiliza. Inaitwa The Apex, ni moja kati ya ngoma ambazo from today, tomorrow, the next coming up days itakuwa ni ngoma yangu favorite sana kati ya collaboration ya watu wawili hawa. Inaweza kawa ulisikiliza collaboration labda ya Jay-Z pamoja na Rihanna kwenye moja na mbili, lakini get to know kwangu mimi this is my favorite. Na ukizingatia leo ni Thursday, Throwback Thursday, tutaenda ku press play your joint inaitwa The Apex kutokea kwa mwenetu au The Carter. Do you understand what I'm saying? So shout out sana kwa wote.
Wote ambao wanafahamu dropout ya collaborating album kutoka kwa wasanii kutokea nchini Marekani wa hip hop, R&B, pop na wengine wote. Shout out sana kwenu. Yes, kwa hapo.